Jamani, nataka nizungumzie kuhusiana na mambo ambayo yanasababishia kipochi manyoya kulegea, na hapa unahitajika ufahamike kujua kwamba kuna utofauti kati ya kulegea na kutanuka kwa kipochi manyoya. Kwenye kutanuka, kila mwanamke ana uwezo ama anaweza kutanuka kipochi manyoya kwa sababu mbalimbali mbali, ikiwemo kujifungua, ikiwemo kufanya ama kushiriki mapenzi na wapenzi tofauti tofauti. Hizo ndio sababu ama baadhi ya sababu ambazo zitakufanya uke wako kutanuka. Lakini leo nataka nizungumzie zile sababu ambazo zitakupelekea wewe kipochi manyoya chako kulegea. Kwanza kabisa, mwanamke mwenzangu, ukimkubalia mpenzi wako, okay? Ukimkubalia mpenzi wako akuvumbule bila kukutayarisha, yaani uvumbulo ukiwa mkavu, yaani kama nakuhurumia vile, kwa sababu unapovumbulwa ukiwa mkavu, kwanza unajisababishia michibuko na mwisho wa siku misuli ya uke inalegea. Kwa hivyo chonde chonde, usikubali kwa hali yoyote ile mwanamume akuingilie pasi kukutayarisha, kwa sababu ni lazima akutayarishe, utoe ute, uepuke michubuko. Otherwise ukiendekeza kuingiliwa bila kutayarishwa, unajiendekeza kuwa na michibuko na mwisho wa siku unakuwa na kipochi manyoya ambacho kimelegea. Sababu nyingine ni kutumia maji ya moto kwenye kusafisha kipochi manyoya. Ili hata si la kupigia pondo, kwa sababu lipo wazi. The moment ukitumia maji ya moto kusafishia kipochi manyoya, unajiweka katika hatari, msikilizaji, ya kuwa na kipochi manyoya ambacho kimelegea. Jamanini, kipochi manyoya kina uwezo wa kujisafisha chenyewe. Kwa hivyo wewe unapoingia chooni, yale yale maji aidha kwenye ndoo ama kwenye mfereji, ndivyo unavyohitajika kuyatumia kusafishia kipochi manyoya na wala sio maji moto. Kitu chengine, msikilizaji, ni kutofanya mazoezi ya Kegel exercise. Na hili ni zoezi, msikilizaji, la kubana misuli. Yaani misuli ya uke inabanika kupitia mazoezi ya Kegel. Na nasikitishwa sana mpaka kufikia miaka ya sasa kuona ama kujua kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao hawajui haya ni mazoezi ya aina gani. Sasa mimi nitakupatia taswira. Ziko taswira nyingi. Nikianza na unapokwenda chooni mwanamke. Unapokwenda chooni, jaribu kadri uwezavyo kubana au kuzuia mikojo yako kwa sekunde 15 ukiachilia. Sawa? Jaribu. Kila unapokwenda chooni, haufai kabisa mwanamke unapoingia chooni uachilie mikojo kama mfereji ulivyofunguliwa. Usungo huo. Unahitajika kila unapokojoa, unakojoa, zuia mikojo ndani ya sekunde 15, achilia. Zuia tena. Ukifanya hivyo unafanya hiyo Kegel exercise. Hilo ni zoezi rasmi ambalo limeumbiwa kubana misuli ya uke ama kufanya mazoezi kwenye misuli ya uke. Lakini pia kuna taswira nyingine ambayo nitakupatia. Iwapo umekwenda dukani ukanunua ile pipi, na nazungumzia hapa ile pipi ya kijiti, lollipop, unavyotoa karatasi mpaka unaiingiza kwenye mdomo, umesonda kama utamumunya, kama utairamba. Sasa pale kwenye kumumunya, unaimumunya, unameza ule utamu, bi maana unameza mate. Sasa lile zoezi la kumumunya Basi unahitajika kuifinyia kwa ndani unapovumbulana na mpenzi wako. Yaani mwanamke lazima uwe na heka heka, na mwanamume anapokuvumbula, anapoingiza uume wake kwenye kipochi manyoya, ni lazima huko ndani kuwe na heka heka, mtoto wa kike. Sio mwanamume ameingia kuko baridi, kuko zii, haipendezi. Sasa hizo heka heka mojawapo ni kuifinyia kwa ndani. Kwenye kuifinyia kwa ndani sasa, mwanamume ameshaingia, wakati anakuvumbula ile ingiza toa, ingiza toa, akiwa anatoa wewe unaifinyia kwa ndani, unakaza misuli ama unabana misuli. Hakuna zoezi zuri la Kegel kama kubana misuli ama kuifinyia kwa ndani, msikilizaji. Sasa na sababu nyingine ambayo itakupelekea wewe mwanamke kuwa na kipochi manyoya ambacho kimelegea ni kutopata tiba ama kutotafuta tiba ya haraka pindi uke unapopatwa na maradhi kama vile fungus, kuna UTI, kuna gono, maradhi yoyote ya infection. Yaani wewe ukisikia muwasho, ukisikia tofauti kwenye kipochi manyoya chako, hakikisha unapata usaidizi kutoka kwa mtaalam, kutoka kwa daktari, kutoka kwa mshauri. Otherwise ukipuuzia ukasema ah, nasikia kuwashwa utamu. Unajua kunacho kipochi manyoya muda mwingine kinawashaga utamu. Sasa utakuna wewe utaachia, utasema ah, imepungua the itching, unaelewa? Sasa wewe unasikia muwasho, unawasha, unaacha. Tangu unakuna mpaka unafanya wekundu ama unafanya kama kufura, sawa? Baada ya kufura unaanza kufanya kama vidonda, na vidonda vile vinaanza kutoa majimaji. Ukianza kutoa majimaji ndio basi tena meshakuwa na maradhi ya maambukizi, mabakteria washakufa wenye kulinda kipochi manyoya. Mwisho wa siku nakuwa na fungus, UTI imeingia, gono. Yaani wewe ukipata tofauti yoyote katika kipochi manyoya chako, hakikisha unakwenda kupata ushauri wa daktari haraka inavyowezekana. Lakini jambo jingine ambalo unafaa kulipigia upatu, msikilizaji, ni kuvaa chupi mara tu baada ya kuvumbulana. Kama ulikuwa hujui, mwanamke unapomaliza kuvumbulwa, acha kipochi manyoya kipumue jamani, kiache kipate hewa jamani. Sio kwamba wewe umemaliza kuchepuka huko sasa akili baada tu ya kumaliza kuvumbulwa na mchepuko wako, akili sasa ndo imekujia kwamba da, inabidi niharakishie nyumbani nisije nkafumaniwa na mume wangu. Haraka haraka unavaa chupi unakimbilia nyumbani. Alafu to make matters even worse, hiyo chupi unayovaa ni ya plastiki ama imetengenezwa kwa material ya nailoni. Jamani, unakibana kipochi manyoya. Wewe utakufa vibaya mwanamke mwenzangu wewe. Ehe,